Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, katibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema ofisi ya Mufti pia imeifunga nyumba ya madrasa hiyo isitumike kufundisha kutokana na mazingira ya madrasa hiyo kuwa hayaridhishi. Amesema ofisi ya Mufti imeamua kuchukua hatua hizo baada ya kuona vitendo vinavyofanywa na mwalimu huyo haviendani na maadili ya kazi yake.
Hawa wanafunzi wote ambao wanaosoma hapa, kama utapenda kumpeleka Istikama biha wanima, kama hujapenda basi utaangalia mwenyewe mzazi wapi utaona mwanao anaweza akaenda akasoma, lakini kwa hapa sipo. Ni hilo tulifahamike kwamba kwa hapa tena hapafai, sipo. Moja kwamba udhalilishaji unaweza ukafanyika katika madrasa yoyote, inawezekana hivyo, lakini pia wakati mwingine mazingira ya madrasa yanashawishi pengine kupatikana huo udhalilishaji au na mambo mengine kama hayo.
Mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amesema kupiga vita udhalilishaji vimekuwa vya muda mrefu, hivyo amewataka wazazi wa watoto hao wasiridhike na wafuatilie watoto wanaosoma katika madrasa hiyo.
Niwaambie, wakati huu si wakati wa kumwamini mtu yoyote. Watoto wetu wapo katika hatari kubwa sana, maana hizi kesi zinasikitisha sana. Maana kijana kama huyu ambaye kaaminiwa mpaka mtoto wa dada yake na yeye yumo. Sasa hii si ndio aliosema katibu kwamba hizi ni laana?
Mwalimu mkuu wa madrasa hiyo Omar Juma Omar amesema kitendo kilichofanywa na mwalimu huyo ni cha aibu, kwani aliaminiwa na wazazi wa wanafunzi hao na kwamba kitendo hicho hakiendani na maadili ya dini ya Kiislamu.
Sikufikiria kama wala haikuwa na hakuna dhana hasa manake kwamba kuja kufikiria kama mwalimu wangu ataweza kufanya kio kama hili ambalo limefanyika.
Mwalimu huyo anadaiwa kufanya vitendo vya udhalilishaji wanafunzi wake katika nyumba nyingine anayotumia kwa masomo ya ziada. Ni Juma Mbaruk, ZBC.